Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii ya Revenge of Love. Mpendwa mfuatiliaji, kumbukumbu zako zinakwambia bila shaka kwamba katika sehemu ambayo imepita, ambayo ni sehemu ya 3, tuliishia mahali ambapo Lupopo tayari alikuwa amefika nyumbani kwake na kukuta gari aina ya BMW ikiwa nje. Akamuuliza mlinzi wake kwamba kuna mgeni ndani, lakini akaambiwa hapana, hakuna mgeni, bali ile ni gari ya Naomi ambayo ameinunua. Utakumbuka vizuri kwamba wakati ule ni kwamba Lupopo alikuwa tayari amekuja na mama yake jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kile alichokita kwamba ni uzinduzi wa nyumba ambayo anataka mama yake abariki, ili hatimaye mipango ya ndoa yake pamoja na Naomi iweze kuandaliwa vizuri na hatimaye waweze kuoana, waishi kama mke na mume wakiwa ndani ya ndoa. Mpendwa mfuatiliaji, tuliishia sasa wakati ambapo Lupopo tayari ameingia ndani. Sasa hatujui huko ndani anapokutana na Naomi wanaongea kitu gani, atamweleza nini kuhusiana na gari ile, pengine atakuta mtu mwingine ama atakuwa amefanya kitu gani. Ungana na mimi katika sehemu hii ya 4. Msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi. Na kukaribisha sana, na kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu hii, basi bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia hapo. Kwa kulibonyeza hilo neno litakufanya wewe uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, lakini pia itakufanya vile vile upate simulizi mbalimbali ambazo tutakuwa tukikuwekea hewani kila wakati. Na kukaribisha sana, ninayo mudi nzuri sana ya kukuletea simulizi hii. Wako BHB wa Makala Simulizi. Nilimuuliza mlinzi gari ni ya nani? Akanijibu kuwa Naomi ndiye kanunua. Sikuamini maneno yale ambayo mlinzi aliniambia. Hatimaye nikaingia ndani ili nimuulize Naomi. Nikamkaribisha mama ndani, hatimaye akaingia. Tuliingia ndani, Naomi akamsalimia mama. Kisha akatupokea mizigo yetu ambayo tulikuwa tumekuja nayo. Nikakaa kwenye kochi, lakini mawazo yalikuwa yameuandama moyo wangu. Baada ya mama kuongea mambo mawili matatu pale, na Naomi alipelekwa chumbani na house girl, nami nikaelekea chumbani kwangu alipokuwa ameenda Naomi. Naomi, hebu niambie, hilo gari hapo nje ni la nani? Si ni la kwetu baby. Naomi, la kwetu? Umelipata wapi Naomi? Mbona unanipa wasiwasi? Baby, nimenunua juzi tu. Kwani mimi nimechoka kupanda daladala kila siku wakati pesa tunaitafuta. Mimi nimechoka bana, nimenunua juzi. Hivi Naomi, una akili kweli wewe? Unanunuaje gari bila hata kunishirikisha mimi? Pia unajua fika kuwa tuna harusi ambayo inatusubiria hapo mbele na pesa nyingi itatumika. Unanunuaje gari bila ridhaa yangu mimi? Basi aishe mai, nimefanya hivyo ila nilifanya ili nikufanyie surprise. Naomi, umekosea sana. Umekosea sana Naomi. Haya, biashara zinaendeleaje lakini? Zinaenda vizuri tu. Kwa kuwa Lupopo mimi upole na kutokuwa na wingi wa hasira ndiyo tabia yangu. Au niseme ni hulka yangu ambayo nilizaliwa nayo. Na pia sikufunzwa na mama yangu kumpiga mwanamke. Nilivua nguo zangu, nikajifunga taulo, nikaingia kuoga, kisha nikaenda kula chakula cha jioni na kurudi kulala. Kesho yake niliamua kutembelea miradi yangu ya duka, maduka yangu, hatimaye nikaanza na duka la Kariakoo. Nilishangaa kukuta duka halina nguo za kutosha. Na nilipomuuliza msichana ambaye yeye ndiye anayeuza, akaniambia tangu niondoke hakuna mzigo mpya ulioingia. Nilishangaa sana, na nilipotembelea maduka mengine yaliyobaki, hali ilikuwa ni ile ile. I say, niliondoka na nilipofika nyumbani sikumkuta Naomi. Nilipomuuliza house girl akaniambia hajui ameenda wapi.
Nilisubiri hadi giza likaingia, lakini Naomi hakutokea. House girl akaniita niende kula chakula. Nikakataa kwani sikuwa na hamu ya kula kabisa. Mama naye alinibembeleza nikale, lakini nilimdanganya kuwa nimeshiba. Hadi inafika saa 4 za usiku bado Naomi hakutokea kabisa. Mama na house girl wakaenda kulala. Mimi nikakaa pale barazani. Nikakaa kwenye kibaraza cha nje pale nikimsubiri Naomi. Naomi, usinifiche ndugu yangu. Hivi tangu niondoke, Naomi alishawahi kuchelewa kurudi nyumbani hadi muda huu kweli? Naomba hebu niambie. Nilimuuliza mlinzi wangu pale. Nikamwambia hebu naomba aniambie ukweli kuhusu Naomi, kwamba alishawahi kuchelewa. Mlinzi wangu alianza kuniambia akisema, kwa kweli bosi, wewe ni mwanaume kama mimi, na yanayokukuta huwa hata mimi yananiumiza sana. Ukweli ni kwamba mkeo sio mwaminifu hata kidogo, kwa sababu kuna jamaa alikuwa anamleta saa 8 za usiku na akija anakuwa amelewa chakari, na muda mwingine alikuwa analala huko. Una uhakika na unayoniambia? Bosi, siwezi kukudanganya, wewe ni bosi wangu. Haya ninayokuambia na uhakika nayo 100%. Sasa alivyoongea vile, mimi nilirudi ndani nikiwa ni mnyonge sana. Moyo uliniuma sana, kwani hii ni kwa mara ya pili sasa Naomi kunisaliti. Nilipanda kitandani lakini sikupata hata lepe la usingizi hadi asubuhi. Kwa kweli kulipambazuka kabisa, sijapata lepe la usingizi bila kumuona Naomi. Siku tatu zilipita pasipo Naomi kurudi. Nilipiga namba yake ya simu lakini haikupatikana. Mama yangu alijitahidi kunifariji na kuniambia kwamba nipambane na biashara zangu na niachane na Naomi kwani hanifai. Hatimaye bwana, wiki ilikata pasipo kumuona Naomi. Mama yangu aliniaga na kuniambia kwamba anarudi Morogoro. Ila akasimamia usemi wake ule ule ya kwamba nifanye kazi zaidi na niachane kufatana na huyu binti Naomi. Basi mama hivyo akawa anarudi Morogoro ili akasimamia kazi zake. Nilimkubalia akaondoka, nikazidi kubaki mpweke zaidi baada ya mama yangu kuondoka. Nikaona ngoja sasa niende benki nikachukue pesa ili niweze kuinua biashara zangu bila kujua maskini Lupopo mimi ni shati wa hasara na Naomi. Niliingiza kadi yangu ya benki kwenye ATM. I say, nilivyoingia kwenye kadi yangu ile nilipoingiza kwenye mashine ya ATM mashine, macho yalinitoka nilipokuta salio likisoma 50,000. Oh Mungu wangu. Nikatoka pale NMB. Nilikuwa pale NMB, hatimaye nikaingia CRDB benki ili kuangalia kwenye akaunti yangu nyingine. Pia kule salio lilikuwa linasoma 15,000 badala ya milioni. Oh. Ilikuwa linapaswa lisome milioni 200, lakini lilisoma shilingi 15,000. Ndizo ambazo nimeachiwa wakati ule. Miguu iliishiwa nguvu, jasho likaanza kunitoka. Nikajikuta nikidondoka chini na kupoteza fahamu. Nilijikuta nikizinduka wakati huo nipo hospitalini. Vipi kaka, unajisikiaje? Jamaa mmoja aliyekuwepo pembeni yangu aliniuliza. Nikamwambia bana, kwani mimi nimefikaje hapa lakini kabla ya yote? Akaniambia, ndugu yangu, ulipoteza fahamu ukiwa pale CRDB benki wakati ukitoa pesa. Nikaamua nikuleta hospitalini. Nilipokaa nikifikiri, kumbukumbu zilirudi, nikakumbuka yote. Nikajua kabisa kwamba Naomi aliamua kunifilisi, kwani yeye ndiye aliyejua namba yangu ya siri. Naomi, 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 mbona umeamua kunifanyia hivi? Yaani kukupenda kote, haya ndiyo malipo yako kwangu. Naomi, nimekukosea nini? Lupopo mimi nina makosa gani kwako Naomi? Mungu, mbona kila siku unaruhusu yanipate tu mimi? Mbona yanakuwa kwangu na si kwa wengine? Mungu wangu, Nauliza kwa nini Mungu wangu? Nilitamka maneno kwa uchungu huku machozi yakiwa yananitoka. Pole kaka, haupaswi kulia. Jambo la muhimu zaidi hapa ni kuangalia jinsi gani utakabiliana na tatizo hili. Haustahili kuendelea kulia tena. Yule jamaa bana alinisibahi, ingawa hakujua ni kipi hasa kilichonitokea. Alilipa pesa ya matibabu, hatimaye tukaondoka. Nilikuwa mtu wa mawazo na nilishindwa kabisa kuziendesha biashara zangu za maduka kwani madeni yalinizidi. Nikaamua kuuza nguo zote zilizokuwa zimebaki kwenye maduka, tena niliziuza kwa bei ya jumla ili niache frame za watu kwa sababu sikuwa na uwezo tena wa kuzilipia. Ili niangalie nifanye nini tena. Niliwaonea huruma sana wafanyakazi wote niliokuwa nimewaajiri kwenye maduka yangu, kwani kula yao na vaa yao walikuwa wanategemea kazi ile. Nilimlaani sana Naomi kwani alinifanyia ukatili sana. Kumbe kuna ukatili unaokuja mkubwa bila ya mimi Lupopo kujua. Miezi 4 ilipita nikiwa namtafuta Naomi pasipo mafanikio. Siku moja nikiwa chumbani, niko pale nyumbani kwangu, nikiwa mwenye mawazo sana, nilipata wageni waliojitambulisha kuwa ni wafanyakazi wa benki ya CRDB. Samahani, sijui Naomi Ebeneza tumemkuta? Aliuliza mmoja kati ya wale wageni. Nikamwambia hapana, Naomi hayupo. Wewe ni nani yake? Niliwaambia kwamba mimi ni mumewe. Ni vizuri kwa kuwa tumekukuta hata wewe mume wake. Uongozi wa benki unawapa muda wa mwezi mmoja muwe tayari mmerudisha mkopo wa milioni 500 alizokopa mkeo. La sivyo tutakuja kupiga mnada hii nyumba. Maneno yale kwa kweli yalinistua sana mimi. Nilistuka sana baada ya maneno yale. Mnaenda wazimu vichwani mwenu, mpige mnada nyumba yangu. Mtafute huyo Naomi awalipe na sio kuingilia nyumba yangu yani. Yaani kuingilia nyumba yangu nyinyi, nafikiri mnaenda wazimu kweli. Ndugu, sisi sio vichaa, na kwa kuwa hati ya nyumba hii tunayo, sisi tunaondoka. Ila baada ya mwezi mmoja kuisha, tutakuja kutekeleza tuliyokuambia. Bwana, wafanyakazi wa benki wale waliondoka na hatimaye wakaniacha Lupopo mimi nikiwa nimechanganyikiwa kabisa kabisa. Milioni 500 naitoa wapi? Hakika Naomi msichana niliyempenda sana ndiye aliyeniadhibu kiasi hiki. Nilikuwa na mawazo sana. Wafanyakazi wa benki waliondoka kweli wakaniacha. Naomi alikuwa akiishi kwenye hekalu la kifahari la Kelvin, mtoto wa tajiri mzee Mtemi Mbilimbi. Hakuwa na wasiwasi hata kidogo, na ikumbukwe kuwa tangu siku ile Kelvin anafukuzwa kwa pale kwa mzee Ebeneza kule kijijini Mbalamwezi, hakuachana na Naomi, bali mahusiano yao yaliendelea na wakapanga kumfilisi mtoto wa maskini Lupopo. I say, kila kitu chake wakakifilisi alichokuwa amekitafuta kwa jasho lake. Lupopo mimi niliteseka sana kwa kweli. Kumbe walikuwa wamenuia kunifanyia jambo baya sana. Kelvin hakuwa na huruma hata kidogo. Ingawa amemnyang'anya Lupopo msichana wake anayempenda sana, lakini alimtumia pia Naomi ili waweze kumfilisi Lupopo ili iwe rahisi yeye kumuoa Naomi. Oh, Lupopo mimi kweli nilifanyiwa yote hayo na nilifilisika kweli kweli. Hebu nikwambie kitu. Naomi alimuuliza Kelvin akiwa kalala juu ya kifua cha Kelvin kule. Niambie mdoli wangu, alijibu Kelvin akiwa anazishikashika nywele za Naomi. Ah baby, staki. Kumbe unaniona mie mdoli eh? Na sikwambii sasa. Naomi aliongea kwa sauti ya kudeka kama mtoto mdogo vile. Mbona ulivyokasirika? Ndio nazidi kuwa mzuri yani. Ndio maana mimi nakuitaga mdoli. Yaani wewe ni mzuri utafikiri umechongwa vile. Niambie basi wangu. Niambie mtoto mzuri.
Kelvin aliongea akiwa anamshika pua binti Naomi. Kitendo kile kilimfurahisha sana Naomi, bila yani ilimfurahi kupita kiasi. Kevi, mimi nakupenda sana na please usije ukaniacha. Naomi, kwako mimi nimefika. Mimi kwa sasa ni kama kipofu na sioni tena. Wewe ndio mboni ya jicho langu. Naomi wangu wewe, mimi nakupenda sana. Unaniahidi nini kama kweli unanipenda? Nataka nifunge ndoa na wewe. Na tena nikwambie harusi yetu nataka iwe ya kihistoria kuu, tena iwe kubwa sana. Yaani wangu wewe, mimi nitafurahi sana siku hiyo nikiwa ndani ya shela, nikiolewa na mwanaume ambaye nampenda, Kelvin, Kelvin, Kelvin. Kelvin Mbilimbi. I love you so much my. Basi wawili hawa walikuwa na furaha sana. Wakaanza kutoma sana na hatimaye hazikupita dakika nyingi miili yao damu ilikuwa imechemka, na kilichofuata ni mpambano wa ligi iliyochezwa juu ya uwanja wenye futi 6. Tena ni uwanja mpana kidogo, una futi 6 kwa 6 na ni mpambano usio na kocha. Kwa hiyo kila mmoja alimchezea mwenzake rafu ili mradi tu ushindi apate yeye. Maisha yao yalikuwa ya raha sana. Naomi na Kelvin walilandana kama kumbikumbi kila mahali. Muda huo Naomi hakukumbuka kuwa amemtenda ukatili mtu mwingine ambaye ni mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwake, na mwanaume ambaye alijitolea hadi kumsomesha, lakini leo hii anamlipa kwa kumfanyia mabaya. Naomi hilo halikuwa kichwani hata kidogo. Ama kweli wanawake mwalimu wao ni mmoja tu, kudanganyika. Hatimaye muda niliokuwa nimepewa na benki ulikuwa umeshakufika kabisa. Ni ule muda ambao nilipewa na benki kulipa deni la nyumba au kuhama. Basi bwana wakanipa siku 3 za mimi kuondoka na kuachia nyumba ile. Moyo uliniuma sana. Lupopo mimi kwa yote yanayonikuta, na msababishi ni Naomi, binti ambaye nilimpenda sana. Kwa kuwa nilikuwa nadaiwa na madeni na house girl pia alikuwa akinidai mishahara na alitakiwa arudi kwao kijijini, na pia mlinzi wangu nilitakiwa nimlipe haki yake. Ilinibidi kinyonge sana Lupopo nikubali hali halisi, na nilitafuta wateja ili niweze kuuza zile thamani zangu ambazo ziko ndani zote, ili nipate pesa za kulipa madeni na nyingine inisaidie kujikimu kimaisha. Kesho yake nilibaki peke yangu baada ya house girl kwenda kwao na mlinzi naye kuondoka. Majira ya saa 5 asubuhi magari yalijazana kwangu na nilishuhudia watu wakishuka walioonekana ni wenye pesa. Na wale maafisa wa benki walinifuata na kuniambia kuwa nitoe kila kilicho changu niondoke, kwani kwa sasa nyumba si mali yangu. Kwa kuwa nilishauza kila kitu, kwa kweli nilichukua kirasketi changu cha Bob Marley nilichoweka nguo zangu. Hatimaye nikakumbuka kirasketi hiki, kwani tangu kwa mara ya kwanza na kuja Dar es Salaam kutafuta maisha ndicho nilichokuja nacho. Nakipenda kuliko vitu vyote na nipo radhi kuuza vyote, vitu vyote vyenye thamani, lakini si hiki kirasketi. Ni kwa sababu kilikuwa kimebeba historia yangu kubwa sana. Nilibeba kirasketi changu bwana, nikabeba ile rasketi yangu mgongoni, nikaanza kupiga hatua kutoka. Hatimaye wakati ule nikiendelea kutoka, moyo ulikuwa unaniuma sana. Wakati huo natoka nikiacha nyumba yangu niliyoijenga kwa jasho langu. Niligeuka nyuma nikaiangalia nyumba yangu. Moyo wangu uliniuma sana. Nikashindwa kuvumilia Lupopo mimi, machozi yalinibubujika mithili ya chemchemi. Nililia sana nikimlaumu Naomi kwa yote ambayo amenitendea, na zaidi ya yote afadhali angeniacha na sio kunifirisi kiasi hiki.
Nilitembea nikiwa nalia njia nzima. Machozi yalizidi uwepo wa mboni ya jicho langu uwezo wa kustahimili. Kwa kweli machozi yalibubujika sana. Hata mbele ninapoelekea nilishindwa kupaona. Nikawa sipaoni vizuri kabisa kutokana na machozi ambayo yanabubujika. Yamekuwa mengi na hadi mboni za macho yangu zinashindwa kustahimili. Nilitembea kwa mguu hadi nikafika kituo cha Mbezi Makonde pale. Nilikuwa nimechoka na kwa kuwa tangu asubuhi sikutia chochote mdomoni, nilihisi njaa sana. Nikakaa pale kujipumzisha kidogo. Nilikaa pale nikiangalia magari na watu waliokuwa wanapita maeneo yale. Nilikata tamaa kabisa na kuona kwamba Mungu hayupo upande wangu kabisa. Nilikaa pale, nilikuja kushtuka giza limeshaingia. Njaa muda huo ilinitesa sana na nikanyanyuka. Hatimaye nikatafuta mahali alipo mama ntilie. Niliagiza sahani ya wali nikala, lakini chakula hakikuwa na ladha mdomoni mwangu kabisa kabisa. Nilijitahidi nikaimaliza ile sahani, kisha nikatafuta gesti ya bei rahisi, nikalipia chumba, nikaingia kujilaza kitandani. Nilikuwaga nina kanuni ya kufanya sala kila nilipotaka kulala. Nilikuwa nikimuomba Mungu wangu. Lakini niliona haina haja kumuomba Mungu tena, kwani hata yeye pia kanisahau mimi mja wake na kuniacha matatizoni, na matatizo yananikuta mimi tu. Nikawa nawaza, kwani haya matatizo Mungu kama angewagawanya kidogo kidogo ukubwa wa hili tatizo, matatizo yangu haya akayagawanya kidogo kidogo kwa watu wote, si ningejikuta kwamba na mimi nina raha? Ningepata matatizo kidogo, nisingepata yote haya ambayo naona kama Mungu ameacha matatizo yote akayakusanya kutoka kwa watu wengine na kunipea mimi peke yangu. Kweli matatizo hukufanya muda mwingine umkufuru Mungu. Niliwaza sana usiku huo hadi saa 8 nikitafakari mustakabali wa maisha yangu hapo baadaye. Nilijionea huruma sana na hatimaye usingizi ulinipitia. Ilikuwa ni ndani ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, yani KKKT, mtaa wa Masaki. Walifurika watu wakishuhudia ndoa ya mtoto wa Kigogo Mtemi. Walikuwepo matajiri wengi na viongozi wengi wa serikali. Watu walijaa kama utitiri hadi nje. Mbele walikuwa wamesimama maharusi wenyewe sasa. Maharusi wenyewe wawili, Naomi aliyekuwa amevaa shela iliyokuwa imempendeza sana kama ndege tausi, na Kelvin naye alikuwa ametupia suti safi sana. Walikuwa wamesimama mbele ya madhabahu ya Mungu wakiwa tayari kula kiapo cha ndoa. Ndani ya kanisa alikuwepo kijana mmoja aliyekuwa kainamisha kichwa, machozi yakimtoka. I command you, I command you, just kill them all. Na kuamuru, ua wote hao, ua wote hao. Ni sauti iliyosikika moyoni mwake ikimwamrisha. Jamani, kama kuna pingamizi la ndoa hii, tunawakaribisha. Sauti ya mchungaji ilisikika. Kanisa lilikuwa kimya kusikiliza kama yupo atakayepinga. Kama ilivyo desturi katika makanisa ya Kikristo, wakati ndoa kabla haijafungishwa, mchungaji hutoa kauli hii ya kwamba kama yupo mtu ambaye ana pingamizi la ndoa hiyo ajitokeze ili ndoa isije ikafungwa alafu zikaja kelele. Kama unavyojua kwamba ndoa za Kikristo huwa kuvunjika ni shida sana. Basi bwana, hey, do it right now. Wewe fanya sasa hivi. Bwana, ni sauti ile ilijirudia tena kwa kijana yule ambaye alikuwa amekaa na hatimaye akawa ameinamisha kichwa chini, machozi yakimtoka. Kijana yule alitoa bastora yake, akatoa bastora ya pili pia. Kwa hivyo akatoa bastora zake mbili, akawa amezishikilia vyema mkononi na kuanza kupita mbele akipiga hatua ndefu kweli kweli. Hii ndoa si halali, na watu hawa hawana umuhimu wa kuishi juu ya uso wa dunia, na ndoa hii labda wakafungie kuzimu na sio duniani. Na hata vitabu vitakatifu Vimeandika kuwa mshahara wa dhambi ni mauti. Waumini wote waligeuka na waliposikia sauti hiyo yenye pingamizi, na lilikuwa ni pingamizi la kutisha, na akiwa anapita mbele na midomo ya bastora ikiwa imeelekezwa kwa maharusi. Wewe. Basi bwana. Waumini wote walipigwa na butwaa walipoona kijana yule kashika bastola na yupo tayari kumwaga damu za watu ndani ya hekalu takatifu la Mungu. Naomi pamoja na Kelvin walianza kutetemeka walipomwona Lupopo akiwa mwenye hasira na asiye na utani hata kidogo. Fucking bitch. Leo ndio mwisho wenu leo. Leo ndio mwisho wenu. Ni mwisho wenu leo wa kuishi hapa duniani. Ngoja mkaonane huko mbele huko. Nendeni mkawane kuzimu. Shenzi kabisa. Ni mimi kijana huyo. Niliongea Lupopo mimi nikiwa nimeishika trigger ya bastola tayari kwa kuadhibu adhabu ya kifo wana Isaya kama Naomi na Kelvin. Kwa pamoja niliminya trigger zote za bastola mbili. Ulisikika mlio ambao kila mtu mle ndani alianza kutafuta njia ya kutokea, lakini Naomi na Kelvin, I say, nilikuwa tayari nimewapiga risasi. Wakaanza kuyumba na niliwamiminia risasi nyingi ambazo ziliwafumua ubongo kabisa kabisa. Nilistuka kutoka usingizini, kumbe nilikuwa nipo kwenye ndoto. I say. Nilitafakari ndoto ile nikatamani ingekuwa ya kweli, kwa sababu nilikata tamaa na kuendelea kuishi. Nilikuwa nimekata tamaa kabisa ya kuendelea kuishi. Nilipoangalia dirishani kulikuwa kumepambazuka. Nikaamka nikaenda mapokezi. Nikalipa pesa nyingine kwa siku hiyo inayofuata, kwa sababu sikutaka tena kurudi kwa Festo, kwa sababu kiukweli sikutamani kuishi tena kwa mtu. Nilienda kupata japo kifungua kinywa. Siku hiyo bana, nilizunguka kutafuta chumba cha kupanga angalau cha bei rahisi. Hatimaye nilipata chumba kilichopo maeneo ya Mtoni kule. Nilikuwa ni maeneo ya Mtoni Mtongani, pembeni kule kabisa. Kesho yake nilitafuta kigodoro kidogo cha futi 6 kwa 4. Nikaanza maisha upya yaliyokuwa ya dhiki sana. Siku hiyo nilimkumbuka mama yangu, kwani nina muda mrefu sana sijaongea naye. Na hata matatizo yale ambayo yalikuwa yamenikuta nilikuwa sikumwambia kabisa. Nikampigia simu mama yangu ili kumwambia yaliyonikuta. Hello mwanangu. Sauti ya mama yangu ilisikika upande wa pili wa simu. Mama, shikamoo. Marahaba mwanangu, umenisusa kweli baba yangu. Vipi hali yako lakini? Mama, huku matatizo tu. Niliongea kinyonge sana nikimwambia mama yangu. Haya, yale yale niliyoyaacha ya Naomi kutorudi nyumbani au kuna mengine? Mama yangu, Naomi nikwambie kitu mama yangu, tangu Naomi aondoke siku ile hajarudi tena, na amenifanyia mchezo mbaya sana mama. Yaani amenifilisi kila kitu hadi nyumba yangu, kumbe alichukua mkopo benki mama. Hapa nilipo nimenyang'anywa hadi nyumba, na ninavyoongea na wewe hapa mama, nimepangisha chumba kimoja. Yaani kwa sasa maisha yangu magumu sana mama yangu. Siamini kama kweli Naomi angekuja kunifanyia hivi mama. Nimekata tamaa ya maisha mama yangu. Niliongea kwa huzuni sana hadi machozi yalitaka kunitoka tena kila nikikumbuka yale mambo ambayo yalinitokea. Mungu wangu, yani mtoto ana roho mbaya yule. Wema wote uliomtendea leo hii analipa kwa mabaya. Aise, pole sana mwanangu. Aise, uje tu huku Morogoro kwa sababu mimi biashara zangu zinaenda vizuri. Uje huku, mtu anayekupenda zaidi na anayekupenda ukweli huku duniani ni mama yako pekee mwanangu. Hapana mama, siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka. Nikikubali mali zangu zipotee, siwezi kukubali. Lazima nimtafute Naomi popote alipo pale. Na kuomba mwanangu, usije kufanya ukatili wowote ule, na ukiona humpati usiendelee kuteseka. Usiendelee kuteseka kabisa. Wewe njoo huku Morogoro.
Nilitafuta vibarua vya kufanya ili angalau niwe napata vijisenti vya kujikimu. Nilipata kibarua katika kiwanja cha kuzalisha nondo kilichopo pale Mwenge ITV. Niliamka saa alfajiri. Nikaamka alfajiri na mapema kwenda kwenye kibarua changu, na nilikuwa narudi saa 1 usiku nikiwa nimechoka sana. Maisha yalikuwa magumu sana kwa kweli, kwani nilifanya kazi ngumu kwa malipo kidogo sana. Niliendelea kumtafuta Naomi na kila weekend nilikuwa nikitembelea maeneo ya beach, labda huenda nitamwona. Lakini sikupata hata dalili za kukutana na yeye hadi nikakata tamaa. Sasa siku moja nikiwa pale kituo cha Mwenge ITV nikisubiri daladala baada ya kutoka kibaruani, ilikuja gari nzuri na kupaki upande wa chini. Wakashuka wanaume na wanawake walioonekana ni wapenzi, wakiingia katika mini supermarket iliyopo maeneo yale. Baada ya muda walitoka wakiwa wamebeba mifuko. Nilipomwangalia yule msichana vizuri, nilishtuka kumuona ni Naomi, na nilimtupia macho yangu pale. Nilipotupia macho yule mvulana, I say, nilimkumbuka ni yule yule Kelvin aliyeletwa na Naomi kule Mbalamwezi kipindi cha nyuma kabisa kutambulishwa. Baada ya mimi nilivuka barabara kwa spidi. Nilivuka kwa spidi kali sana, nikiwa nawafuata wale watu. Ule upande walipokuwa, nilisogea upande ule ule. Wanataka kuingia kwenye gari yao, wakati ule mimi wakati na mimi nakuja. Naomi kabla hajaingia kwenye gari, nilimshika mkono nikamvuta. We kaka vipi? We mshenzi nini? Unanivuta ili iweje? Naomi, hebu nitazame vizuri, unanikumbuka? Nilimwambia Naomi nikiwa nimemkazia macho. Naomi alishtuka na moja kwa moja alishajua ndio mimi Lupopo, ingawa nilikuwa nimechafuka sana kutokana na kazi ambayo nilikuwa naifanya. Huyu vipi huyu? Mimi sikujui, hebu niache huko. Naomi, leo hii unajifanya hunikumbuki mimi Lupopo niliyekusomesha hadi ukahitimu elimu ya chuo kikuu. Oya, hebu mwache mpenzi wangu. Mwache kabisa, sisi tuondoke. La sivyo nitakuitia polisi hapa sasa hivi. Aliongea Kelvin akiwa ananifokea mimi. Oya, sikia we mwizi wa kuiba wa chumba za watu wewe. Huyu simwachii hadi anieleze ni wapi ambapo ameamua. Yaani I say, kwanza wewe jamaa wewe usikasirishe kabisa. Huyu mimi siwezi kumwachia mpaka nieleze ni kwa nini ameamua kuniibia pesa zangu zote na kuchukua mkopo kwa kupitia nyumba yangu mimi. Yaani lazima nirudishie huyu. Lazima nirudishie mali zangu zote, la sivyo huyu simwachii leo. Bana, katika purukushani za kuongea hapa na pale, umati wa watu ulituzingira ukishangaa mimi nilivyokuwa mchafu nikiwa ninamng'ang'ania binti mrembo kama Naomi. Hivi Naomi, kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kukupenda kwa dhati hadi nikakusomesha na kukuhudumia kila kitu, leo hii umeamua kunifilisi. Hivi ni kweli umeamua kufanya hivi? Umeamua kufilisi kile kilicho changu na ukanikimbia hadi mimi kuishi maisha ya dhiki namna hii? Nimekukosea nini Naomi? Nakuuliza hadi unasababishia, hadi wewe. Hivi Naomi, kwa nini unanisababishia hali ngumu ya maisha kiasi hiki? Kama nimekukosea mimi, hebu niambie nilichokukosea. Nimekukosea nini mimi Lupopo mimi? Nimekukosea nini? Niliongea kwa hasira nikiwa nimemshika Naomi nikimtingisha tingisha. Uvumilivu bwana ulinishinda, nikajikuta machozi ya uchungu yakinitoka. Hata watu waliokuwa pembeni walionekana kuguswa sana. Walionekana kuguswa sana na mimi jinsi ambavyo nilivyokuwa nikiongea kwa machungu sana. Walitingisha vichwa vyao tu wakinisikitikia mimi. Lakini Kelvin alipoona nipo serious, simwachii Naomi, alisogea pembeni, akaonekana kupiga simu akiongea na mtu kwa muda. Naomi, huna hata roho ya huruma. Yaani unafurahi kuchukua mali zangu nilizotafuta kwa jasho, na wewe uishi kifahari na mwanaume mwingine, ukiniacha mimi nikihangaika.
Kwa nini hata usingeondoka ukaniacha mimi na mali zangu ukaondoka wewe? Kwa nini unathubutu kunifanyia mambo ya makubwa ya namna hii? Mimi nimekosa kitu gani Naomi? Basi bana, mimi niliongea pale na baada ya muda kidogo ilikuja defender kwa kasi na kusimama pale tulipo, na askari wasiopungua wanne waliruka na kunifuata nilipokuwa nimemshikilia Naomi. Nilipigwa mtama kwa nguvu, nilidondoka chini kama kiroba cha mchele. Bila hata kuulizia, askari polisi wale walianza kunitandika virungu visivyo na idadi. Mimi bana nilijitahidi kupiga kelele nikiwaambia kwamba sina kosa, waniachie niwaeleze, lakini ndio kipigo kilizidi, wala hawakutaka kunisikiliza. Watu waliotuzunguka walipiga kelele wakati huo wakinitetea kuwa sijafanya kosa lolote, lakini haikusaidia chochote. Damu zilikuwa zikinitoka puani na mdomoni. Kisha nilishikwa Tanganyika jeki na kutupiwa kwenye defender, kisha ikatimua vumbi kuelekea kituo cha polisi. Nilikuwa hoi mimi Lupopo, damu zilikuwa zikinitoka huku nikilia sana kwa ukatili ambao niliofanyiwa. Afande, tumemkamata maeneo ya Mwenge ITV akiwa yupo katika mchakato wa kusambaza madawa ya kulevya. Na taarifa hizi tulipewa na raia mwema. Hebu ajisachi atoe hayo madawa ya kulevya mwenyewe. Aliongea afande aitwaye Sele Chacha. Nilishtuka kusikia kuwa eti mimi nimekamatwa kwa kesi ya madawa ya kulevya na sio ya kumzuia Naomi asiondoke. Nilipojisachi mfukoni kweli bana, nilijikuta na vijipakti vyenye unga mweupe. Hapo akili yangu ilinicheza, nikajua Kelvin na polisi wamenichezea mchezo. Nikajua kabisa wameamua kunisingizia kwamba mimi ninauza madawa ya kulevya na wao wameamua kunipa kesi nyingine ili waweze kunifunga. Hapana mkuu, hawa polisi wananisingizia mimi, sijui haya madawa ya kulevya yameingiaje mfukoni kwangu. Sijui kabisa. Pumbavu kabisa wewe. Unataka kulidhalilisha jeshi la polisi kwa kusema uongo. Kwa wamekusingizia. Si tumekukamata wewe ukiwa unauza cocaine wewe. Shezi kabisa. Pumbavu kabisa wewe. Kaa hapo, kaa chini wewe. Aliongea afande Chacha na kunipiga banzi la kichwa, I say, hadi nikasikia kizunguzungu. Waliniingiza mahabusu pale na kunifungia mle ndani. Kesi yangu ilipangwa kusikilizwa baada ya siku 3. Nikiwa mahabusu pale, akaja mwanasheria aliyejitambulisha kuwa anaitwa John Mshana, na hatimaye kuniahidi kuwa atanisaidia nimwambie ukweli tu ili anitetee niweze kupata haki yangu. Nilimweleza kila kitu na yeye akaandika na kuniambia kwamba ni saini. Nilisaini bila kusoma maelezo aliyoandika. Siku ya kusikilizwa kesi yangu bwana ilifika, na mahakamani pale ilikuwa imejaa, mahakama pale kulikuwa kumejaa watu sana, akiwemo Naomi pamoja na Kelvin. Nilipandishwa kizimbani kujibu mashtaka ya kukamatwa na madawa ya kulevya. Sikujua kumbe Kelvin alishasambaza hongo kwa askari wote hadi hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi ile. Na pia kumbe hadi yule mwanasheria aliyeniahidi kunisaidia, kumbe na yeye hakuwa pamoja na mimi. Na maelezo ambayo aliyokuwa ameandika ni kwamba nimekubali kukamatwa na madawa ya kulevya, na ubaya zaidi ni kwamba mimi nilisaini kukubali maelezo yale. Na nilifanya vile kutokana na kwamba ameniambia yeye ni wakili, na hivyo mimi nikawa nimemwamini nikasaini bila kusoma. Ama kweli pesa ni fimbo kwa aliye mnyonge. Bana, mimi nilijitetea, lakini mwisho Lupopo mimi kwa kweli hakimu alinihukumu kwenda jela miaka 20 kwa kosa la kukamatwa na madawa ya kulevya. Nilishuka kizimbani nikiwa nalia, na nilipowatazama Naomi na Kelvin walikuwa wakicheka kwa furaha sana. Nilipakiwa kwenye gari na safari ya kupelekwa gerezani kwenye gereza la Segerea ilianza. Njiani mimi nilikuwa ninalia sana, kwani nimehukumiwa kifungo batili na hakuna ndugu yangu yeyote anayejua. Kwa kweli nilikuwa naumia sana moyoni mwangu. Lakini ndio hivyo bwana, maji yakimwagika hayafai kuzoleka. Tulifika gereza la Segerea, nikapewa jezi Nilipewa jezi za kuvaa, sikuamini kabisa kuwa Lupopo mimi ndio nimeingia jela. Nilitamani iwe ndoto na muda wowote niamke usingizini, lakini haikuwezekana kabisa. Ulikuwa ni ukweli kwamba nitakitumikia kifungo hiki cha miaka mingi ambayo mtoto anazaliwa hadi anaoa au kuolewa, ndio mimi ninatoka. Nilimlaumu sana Naomi kunifanyia ukatili. Niliumia sana kwa kweli na nililaumu kila wakati Naomi kunifanyia ukatili kama huu. Na kila nikimkumbuka kipenzi mama yangu, machozi yalikuwa yakinitoka kwani nimefungwa na yeye hana taarifa yoyote ile. Niliwachukia polisi walioniwekea madawa yale ya kulevya mfukoni mwangu. Yule mwanasheria pamoja na hakimu aliyenihukumu kifungo hiki batili kwa kupewa hongo na Kelvin. Kwa kweli mimi niliumia sana. Nilimlaumu pia Naomi kunifanyia ukatili kama huu, na kila nikikumbuka, kila wakati mimi nilikuwa nikiumia sana. Majira ya jioni yalipofika, tuliingizwa kwenye vyumba vyetu, yaani vyumba vya kulala baada ya kazi nzito ya kutwa nzima. Kuna baadhi ya wafungwa wababe wenye vyeo vya unyapara walijifanya kunichokoza, lakini nilikaza, kwani kama ukilegea tu wenzako wanakugeuza mke wao. Kwa macho yangu niliona baadhi ya wafungwa wakiingiliwa kinyume cha maumbile kabisa. Hapo machozi yalinitoka nikahuzunika sana na kukumbuka wimbo ulioimbwa na mkali wa Bongo Flava niliyekuwa namkubali sana enzi hizo, enzi za nyuma, aitwaye Spark. Wimbo uliokuwa unaitwa Ripoti. I say, nilikumbuka jinsi ambavyo ule wimbo ulivyokuwa wakijibizana pamoja na Tundaman. Kwa kweli moyo wangu uliumia sana. Hasa kile kipengele kinachosema wanaume feki ndio wameshaolewa tayari. Nilikumbuka huo wimbo na nilitoa machozi kwa kweli. Jamani, jela si mahali pazuri, na usije ukaomba uingizwe jela. Kuna kila aina ya maovu na kila aina ya jambo baya linapatikana kule jela. Na kula yenyewe ni uje asubuhi, na chakula tulikutana nacho saa 9 jioni hadi kesho tena. Nilikaa gereza la Segerea takribani mwezi mmoja. Ndipo ilipokuja posti ya kuhamishiwa gereza la Butimba mkoani Mwanza. Hatimaye tulihamishwa wafungwa 30 hadi gereza la Butimba. Gereza lile lilikuwa kubwa sana na kila chumba tulikuwa tunakaa watu wanne. Ndugu yangu, mbona unalia? Unatakiwa uikubali hali halisi. Wewe uko huku, unapaswa ukubali. Sasa wewe umekuja tu juzi alafu unakata tamaa. Sisi wenzako tumekaa humu tuna miaka 6. Mimi na miaka 6 sasa hivi. Mzee mmoja aliniambia aliponiona nimekaa pembeni kwenye kona huku machozi yakiwa yananitoka. Acha tu mzee wangu, mimi nimesingiziwa kesi ambayo sikuifanya, ndio maana mimi naumia zaidi. Afadhali hata ningekuwa nimefanya, mimi moyo wangu usingeuma sana. Niliongea nikimwambia mzee yule. Sikia kijana, sio wote ambao unawaona humu gerezani kuwa wana hatia. Wengine wamesingiziwa kesi kama wewe hivyo. Hebu nieleze ilikuwaje? Nilimwambia kila kitu mzee yule tangu siku ya kwanza kabisa. Siku ya kwanza kabisa kumuona Naomi akija kujisitiri dhidi ya mvua katika kibanda changu nilichokijenga shambani kijijini Mbalamwezi, akiwa ni binti wa kidato cha pili. Nikatokea kumpenda sana hadi kujitolea kumsaidia hadi kufikia leo hii ambapo amekuja kuzilipa fadhila kwa kuniingiza jela. Nilimwambia mzee yule kila kitu. Mzee yule alisikitika sana hadi machozi yalikuwa yakimlengalenga kuonyesha kuwa ameguswa sana na simulizi yangu ile. Sikia Lupopo. Haipo haja ya kuacha hawa wapumbavu waendelee kuishi. Kifo ni haki yao. Aliongea mzee yule akiwa kang'ata meno. Kauli yake ilinishtua kidogo, kwani Lupopo mimi moyo wangu ulikuwa wenye huruma sana zilizopitiliza. Nikamwambia hapana mzee wangu, haipo sababu ya kuwatendea ubaya. Ipo siku Mungu wa mbinguni atawalipa. Niliongea nikiwa nalia, lakini moyoni nilitamani kulipa kisasi. Sema nilikuwa sina uwezo wa kutoroka kwenye ngome kubwa ile ya Butimba. Lupopo, mimi nilikuwa na moyo wenye huruma kuliko wewe. Hata kuua hata mdudu nilikuwa nashindwa. Lakini baada ya kufanyiwa mambo mabaya tena na marafiki zangu, moyo wangu uligeuka nikawa mnyama tena hatari sana. I can kill anyone anytime. Ninaweza kuua mtu yeyote muda wowote. Ndio maana leo hii nimefungwa jela. Aliongea mzee yule aitwaye Ngida. Aliongea kwa ukali sana akionyesha kwamba ana hasira kweli kweli. Maisha bana aliendelea ndani ya gereza la Butimba. Ubabe ulitawala kwa kweli. Kwa wanyonge, kunyang'anywa chakula na wafungwa wababe ilikuwa ni kawaida sana. Na kwa kuwa nilikuwa mpole, nilionewa na kunyang'anywa chakula, lakini mzee Ngida alikuwa akinitetea sana kwa sababu alikuwa mbabe na walimwogopa sana. Ndugu yangu, oya, usikae kindezi huyo. Watakuonea hawa wajinga hawa. Usikubali kukaa kindezi ndezi humu ndani. Usihanye mtu. Akileta gozigozi, tinyanga tu wa kuheshimu. Fanya lolote, kumbuka uko jela, unaogopa kitu gani? Usikae kifala hapa mwanangu. Wewe maliza mtu hapa humu ndani. Watakuelewa tu na watakao na adabu watakuheshimu. Aliongea mzee Ngida akiwa ananirushia chakula changu nilichokuwa nimenyang'anywa. Nilijikuta nikiyazoea mazingira ya gerezani na mimi nikajikuta taratibu nikiingiwa na roho ya ubabe pale pale ninapoonewa. Lakini sikumdhuru yeyote. Siku moja bana, majira ya saa 9 mchana, tukiwa tumepata chakula, nikiwa nimeshikilia sahani yangu, mzee Ngida aliniacha pale akaelekea bombani kuchota maji ya kunywa. Ndipo niliposhangaa kuona jamaa mmoja akishusha mkono na kumega ugali wangu na kuanza kula. Nilimtizama, alikuwa kipande cha mtu na mweusi ti, mtu ambaye kwa kweli ukimtazama alikuwa anaogofya sana. Mimi sikumuongelesha chochote zaidi, niliumia moyoni kwani nilikuwa nina ubao, yani nilikuwa na njaa sana siku hiyo. Niliendelea kula kile chakula, lakini kilikuwa ni kidogo sana. Nikaendelea kula kile kichugali kidogo ambacho alikuwa amenibakizia kwenye sahani. Kumbe yule jamaa hakuridhika na lengo lake, alikuwa anataka kuonyesha tu ubabe wake kwangu. Oya we mrembo, au nikupe ugali wangu ule alafu baadaye usiku nikushikishe? Ah, aisee, kauli ile ilinikasirisha sana. Nikamwangalia tu yule jamaa bila hata kujibu chochote. Alipoona simjibu, alipenga kamasi jingi kama lile la kondoo na kulitupia kwenye chakula changu. Aisee, nilikasirika kwa ubabe aisee aliyokuwa ameufanya yule jamaa, na ukiangalia nilikuwa nina njaa sana, ikimaanisha kwamba ningelala na njaa hadi kesho yake ndio nije kukutana na uji tena. Nilinyanyuka kwa kasi nikampiga kichwa yule kibonge. Aisee, nilimtandika kichwa cha uso kilichompata sawasawa hadi chini. Alipodondoka tu, naye aliinuka kwa kasi ili aje anivae. Nilifikiri Lupopo aisee nifanyeje ili nimkabili, kwani jamaa alikuwa mbavu kweli kweli, na nikifanya uzembe tu ataniumiza. Basi bwana, aliponifikiria nilishikilia kikombe cha chuma kile ambacho nilichokuwa nakinywa, nanywa maji vizuri tu. Nilikuwa nanywa maji kwa mikono yangu miwili nikawa nimekishikilia. Nilikishusha usoni, nikamchimba kwenye pua. Jamaa alitoa ukelele wa maumivu makali sana, na muda huo wafungwa walikuwa wanashuhudia picha lote. Marafiki wa yule kibonge bwana walinikamata ili eti wanipe kipigo, lakini muda huo huo mkali wangu mzee Ngida alikuwa kashafika, akaingilia kati na askari. Hatimaye askari magereza walishafika wakanikamata. Yule kibonge bwana akakimbizwa kupelekwa hospitalini. Muda huo huo bwana, Mimi nilijishangaa Lupopo mimi kwa kumjeruhi mtu kiasi kile. Kumbe bana, ukiishi na manyang'au lazima na wewe utakuwa nyang'au tu. Basi bana, nilipelekwa chumba cha adhabu, nikaambiwa kwamba sasa natakiwa nipate adhabu kubwa. Nikaadhibiwa kwa kipigo aisee, viboko vikali sana. Cha ajabu, nilipotoka kwenye chumba cha adhabu, nilishangaa kundi kubwa la wafungwa likinishangilia. Kumbe bwana, ni wengi walikuwa wakionewa na yule kibonge. Maumivu ya viboko yaliniisha, nilijiona shujaa sana. Mkali wangu Mzee Ngida alinipiga piga mgongoni akiniambia, safi sana. Safi sana jenero wangu, umeiva sasa. Kumbe na wewe ni namba chafu vile vile. Ya, nishakwambia mtu akijipendekeza tinyanga, vunja vunja, toa hata pua, peleka ukatupe. Sasa najua watakuheshimu kama Hitler. Ya, uko vizuri. Usikubali kamwe kufanywa fala hapa. Ama fala tu hawa watakufanya nini bwana? Pambana mwanaume. Basi taratibu moyo wangu wa huruma ulipotea, na hasa ukilinganisha na kile kitu ambacho nikikumbuka kwa kweli maumivu aliyonitendea Naomi, ndipo ukatili ulijengeka sana katika moyo wangu. Nilitamani ningeachiwa huru nikaenda kuonana na wote wote wale ambao walionifanyia ukatili, lakini haikuwezekana. Nilitamani kama ningeonana nao niwape haki yao ya kuishi ama haki ya kikatiba ambayo wangejutia maisha yao yote. Ilikuwa yapata majira ya saa 5 bwana, asubuhi kabisa, tukiwa tumepumzika baada ya fatiki, yani baada ya kazi ya kupanda mpunga. Ndipo sasa nilipoona kipande cha gazeti kwa mfungwa mwenzangu aliyekuwa anavuta sonyo pale pembeni yangu. Nilishtuka baada ya kuiona sura ya Naomi. Nilimnyang'anya yule jamaa lile gazeti ili niweze kuhakikisha kwamba ni Naomi kweli. Na kwa kuwa nilikuwa mbabe wakati huo na niliogopeka, jamaa hakunisemesha. Nilipitisha macho na kweli sura ya Naomi ilikuwa ni yake kabisa. Niliona kichwa cha habari juu yake kikisomeka hivi: Miss Tanzania Naomi Ebeneza atarajia kufunga ndoa na mpenzi wake wa zamani mnamo. Basi sentensi ile ilishia pale. Kichwa cha habari hakikuisha kutokana na sehemu ya mbele ile kuchanwa. Nikamnyang'anya yule jamaa sonyo aliyokuwa anavuta, nikaimwaga, nikakunjua kile kijigazeti ili angalau niweze kuelewa vizuri. Nikakikunjua kile kijigazeti kilichokuwa kimeanza kuungua. Bahati nzuri nilikuta maandishi yaliyomalizia ile habari. Ilikuwa ikimalizikia kwamba ni Disemba mwaka huu. Oh, nilishusha pumzi ndefu sana. Kumbe kwa muda ambao niliokaa gerezani Naomi amekuwa maarufu sana. Tena ametajwa kama mtu maarufu kweli na ametoa taji kubwa la kuwa mrembo wa taifa. Lakini kilichoniumiza ni taarifa ya yeye kuolewa, na ulibaki muda wa miezi miwili na yeye kuolewa, kwani hapo ulikuwa ni mwezi wa 10. Chozi la uchungu lilinidondoka nilipokumbuka kusalitiwa. Niliumia sana moyoni mwangu, nikakumbuka kusalitiwa kwa pendo langu la dhati na mrembo huyu leo hii anaolewa. Kwa kweli niliumia sana. Moyo wangu uliteseka sana baada ya kupata taarifa ile. Ningefanya nini mimi? Basi bwana, nilikikunja kile kigazeti, hatimaye nikakitupia mdomoni na kuanza kukitafuna kwa hasira huku machozi yakinitoka. Yule jamaa bwana niliyemnyang'anya gazeti lake alishangaa sana kuniona nikiwa katika hali ile. Akajua lazima nitakuwa nimeanza kuchanganyikiwa. Alichofanya, alihamia upande mwingine, kwani walishajua kwamba nikiamua kuanzisha tiftifu hapa, tiftifu langu mimi ni hatari sana. Niliamrishwa kunyanyuka ili tukaweze kupakia kwenye ndinga Lile la kuturudisha kituoni, lakini amri ile ya askari masikioni mwangu Lupopo mimi sikuisikia, kwani nilikuwa nimeihamisha kichwa changu mbali sana. Na wakati huo nimekiinamisha kichwa chini, lakini mawazo yangu yakiwa mbali sana. Kichwa kiko chini na mawazo yako mbali, mithili ya kondoo aliyekuwa amepigwa na jua kwa muda mrefu sana, alafu akapata kivuli. Nilishtushwa na banzi, yaani kofi la nguvu lililotua shavuni kama radi. Nilidondoka chini na nilipoamka nilikuwa tayari na mawazo kuwa Nyapara ndiye kanifanyia vile. I say, nilimpiga kiwiko, nikamtuliza nacho kwa nguvu sana, nikamtandika kwa kichwa, kumbe bana alikuwa ni afande. Oh, wenzake walipoona nimeanzisha vagi, I say, wakajua bwana ninachotaka, pengine mimi nataka kumdhuru afande mwenzio. Walimiminika kunifuata ili wanitie adabu. Mimi bana nilikuwa najua ni Nyapara, lakini kumbe alikuwa ni afande. Na kwa kuwa nilishaanzisha pale, basi mimi nikaamua kwamba potelea mbali, kama mbwai na iwe mbwai tu, shari ni shari tu. Bana wewe, nikasema lazima niucheze mziki niliokuwa nimeuanzisha, la sivyo nikizubaa hawa maafande hawa watanisababishia ukilema hawa. Nilipostuka, I say, walishanifikia. Mmoja akanirushia kitako cha bunduki, nikaikamata na kuitupa pembeni. Niliruka juu, nikakamata tawi la mti, nikaanza sasa kuwapiga mateke. Oh, walipoona nimewazidi, wakaona sasa mimi hapa nimewazidi ujanja, walitoa virungu wakaanza kunipiga navyo. Hapo ndipo sasa nilipokumbuka mbinu ambazo alizonipa mkali wangu Mzee Ngida, jinsi ya kumpiga adui kwenye mshipa wa fahamu na kumfanya azimie kwa muda. Niliachia lile tawi, nikashuka chini, nikaanza sasa kukaza vidole vyangu vya mikono yote. Kisha niliruka kama paka, nikamshika, nikawa nimempiga finga askari wa kwanza, na nikashuhudia akishuka chini kama mlenda. Na nilitembeza dozi pale. I say, nilitembeza dozi kwa kubwa sana kwa wale askari watatu, wale ambao walikuwa wamebakia. Yaani ndani ya dakika chache askari wote wanne walikuwa tayari wakilinda kundi, waliokuwa wakilinda kundi pale, lile kundi letu, walikuwa wamelala chini. Pale mimi nilianza kupata hofu, nikasema hapa sijui ni nini kitatokea. Nilizidi kujishangaa Lupopo, mimi nimewezaje kuyafanya haya? Na ndipo niliposikia wafungwa wakishangilia kwa tukio nililolifanya wakisema ni muda mzuri wa wao kutoroka sasa. Aisee, nilichekecha akili vizuri, nikajua ingawa hata mimi napenda kutoroka, lakini tutakamatwa, kwani tulikuwa wengi na ni mchana bado, na pia endapo nikikamatwa ningezalisha kesi nyingine kubwa zaidi. Mimi nikachukua bunduki ya askari mmoja nikaikoki. Wote kaa chini, pumbavu nyinyi, kaa chini, shezi kabisa, pumbavu kaa. Na ole wako ujaribu kukimbia na kufumua ubongo, pumbavu kabisa. Nilitoa sauti kali yenye hasira na ilikuwa ya kutisha kweli kweli. Wafungwa wote walikaa chini haraka sana. Hapo ndipo nilipojua kumbe naogopeka sana. Nilichukua filimbi ya askari mmoja nikaipuliza kwa nguvu. Lengo lilikuwa ni kuita askari waliokuwepo ng'ambo ya pili ili waweze kuja. Kweli ndani ya dakika chache askari wasiopungua 6 walikuja pale. Walikuja wakiwa wanakimbia. Bwana wewe. Mimi nilipiga magoti chini nikawakabidhi silaha yao. Wakauliza kilichotokea hadi askari wale wapo chini wakiwa hawajitambui. Bwana, mimi niliwaeleza kuwa walikuwa wakinionea, ikabidi niwafunze adabu na nikashika jukumu la kuwalinda wafungwa wenzangu ili wasitoroke. Wafungwa walipoulizwa nao walisema ni kweli nilikuwa naonewa. Hatimaye wale askari walizinduka, walipoangalia walimuona askari sergeant aliwazidi cheo akiwa pale, walimpa heshima yao. Kweli nyinyi ni askari au ni mama ntilie? Nawauliza nyinyi ni askari au mama ntilie? Yaani mnamuonea mfungwa alafu anawapiga wote hadi mnazimia. Na mna bahati kawalindia wafungwa wasitoroke, la sivyo mngekuwa na kesi kubwa kweli.
Aliongea yule sergeant, kisha tukapakiwa kwenye gari na kuondoka. Habari zangu zilienea gereza lazima. Bwana wewe. Jioni Mzee Ngida nilimsimulia kisa hiki jinsi ambavyo kilikuwa. Nikamsimulia kisa kizima, akacheka sana, akanipongeza. Lakini Mzee Ngida, yule demu aliyenifanya niingie jela anaolewa mwezi wa 12. Sasa mimi I say, sitaki kabisa hilo litokee. Hawa shenzi wakaoana, nataka nitoroke hapa gerezani mapema iwezekanavyo. Niliongea nikimwambia Mzee Ngida, akasema du, Lupopo kichaa wangu, hapa Butimba ukishaingia kutoroka huwezi. Iwe usiku hii ngome kutoka huwezi. Mchana napo ukitaka kutoroka wasipokufanya kilema labda maiti. Sasa sijui utafanyaje. Vumilia tu, vumilia kichaa wangu. Msamaha wa rais ukitoka waweza kuwa huru. No, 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 no. No, Mzee Ngida, haiwezekani aisee. Nipo tayari kufa kwa ajili ya hili. Hata hivyo, mimi sina thamani ya kuendelea kuishi. Haya maisha ninayoishi sasa ni kama tu mtu aliyekufa. Yaani pumbavu mimi bwana, hapana. Yaani niendelee kukaa jela alafu watu walionitapeli mali zangu eti ha. Watu ambao wamenitapeli mali zangu na kuniingiza kwenye matatizo waendelee kuishi eti wawane wakati. Haiwezekani bwana. Lupopo wa sasa si yule Lupopo wa zamani aliyekuwa mnyonge, mwenye huruma za kijinga kijinga na aliyekuwa akionewa. Lupopo wa sasa ni jasiri, nyang'au, katili na asiye na huruma. Na kuomba unisapoti mzee wangu, Mzee Ngida, naomba unisapoti niweze kufanikiwa katika jambo hili. Oya, kichaa wangu sikia. Sawa Lupopo, nimekusikia jenerali wangu. Wewe sasa ni ndugu kwangu. Nipe siku 2 za kufikiria ni njia gani ya salama ambayo tutaweza kuitumia ili uweze kufanikiwa. Maisha bana aliendelea ndani ya gereza la Butimba. Nilikuwa mwenye mawazo sana, nikifikiria, nikawa namfikiria sana Naomi, msichana niliyekuwa nikimpenda sana. Nilikumbuka jinsi alivyokuwa akifurahi sana na kutabasamu kila anionapo. Nikakumbuka jinsi ambavyo nilivyokuwa namjali. Nikawaza jinsi ambavyo nilikuwa namjali sana, kila nionapo kitu kizuri nilikuwa nikimnunulia yeye. Ila nilipokumbuka siku Naomi akinikana pale chuo kikuu Dar es Salaam kwamba hanijui mbele ya Kelvin, lakini baadaye niliyasahau hayo yote aliponiomba msamaha. Kumbe alikuja na mpango mbaya zaidi kutoka kwa Kelvin ili waniache nikiwa maskini tena mlala hoi. Kwa kweli machozi yalinidondoka nikajawa na hasira hadi kutamani kutoroka muda huo huo ili angalau nikakutane ana kwa ana na wote walionitendea mabaya. Nimejifunza mengi sana kwa muda niliokaa gerezani. Niliiga tabia za kuwa mbabe, lakini tabia ya kuvuta haikunipendeza, kwani ilinihuzunisha sana pale nilipoona wafungwa wakichana vitabu vitakatifu kama Biblia na Korani ili watumie eti kwa ajili ya kuvutia bangi. Kitendo kile kiliniudhi, lakini hakuna jinsi ya kuwazuia, kwani wameshazoea na walikuwa wakivipata kwa urahisi kwa sababu vilikuwa vinatolewa kama msaada na mashirika ya kidini. Oya, Lupopo kichaa wangu, nimepata mbinu nzuri sana ya kutumia ili uweze kutoroka. Mzee Ngida aliniambia. Ilikuwa ni nyakati za usiku tukiwa tumelala kwenye vigodoro vyetu vile. Niliamka nikakaa vizuri niliposikia habari hii ambayo nilikuwa nikiwazia sana. Ehe, hebu naambie basi kichaa wangu, njia gani hiyo? Tuliza munkari dogo. Tuliza munkari kabisa. Mimi ndio jasusi Ngida, na mikakati hii haipo nchi hii, labda Vietnam peke yake. Lazima wasande mwaka huu. Usiwe na mashaka. Basi bana Mzee Ngida aliongea akiwa na tabasamu usoni, alikuwa akionyesha tabasamu kubwa sana, akionyesha kuwa ana mikakati mizuri sana. Kaambia, niambie basi, mbona sasa unaweka kamanda Yaani unakuwa kama unaweka mbali bana. Baharia wako nipo tayari hata kama ni sasa hivi. Pakua kitu kikiwa cha moto bwana. Fanya hivyo bana kabla hakijapoa. Nina hasira kama simba. Yaani nina hasira kama simba jike ambaye mwenye watoto wenye njaa ama watoto wake ambao wameuawa na binadamu dakika 2 zilizopita. Kwa hiyo nina hasira sana. Wewe niambie, nipe hizo njia. Niliongea Lupopo mimi nikiwa tayari kabisa kufanya jambo lolote hata kama litanigharimu uhai wangu. Kwani muda huo nilikuwa nimejeruhiwa nafsi na nisingeweza kabisa kabisa kutulia. Nisingekuwa na uvumilivu wa kuacha hawa wajinga wawane. Kwa hiyo nilikuwa nikimng'ang'anizia pale sana mzee ili aweze kuniambia ni nini kitu ambacho amekigundua tunaweza tukakitumia ili niweze kutoroka. Mpendwa mfuatiliaji, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii ya Revenge of Love. Ni nini sasa kitaendelea? Je, Lupopo ataweza kutoroka kwenye gereza la Butimba? Anawezaje? Mbinu hizo ambazo atazipewa na Mzee Ngida, je, zitamsaidia? Na ni nini atakifanya ili aweze kutoroka? Habari gani kuhusu ndoa ya Naomi pamoja na Kelvin? Watafanikiwa kufunga ndoa? Ama ni nini kitafuata baada ya pale? Hiyo revenge ambayo simulizi hii inazungumzia ni revenge gani? Kisasi gani hicho ambacho kitakuwa kinatendeka? Usikae mbali, bado kisasi hakijatokea. Msimuliaji wako BHB wa Makala Simulizi, nipo kwa ajili yako. Wewe kama ni mgeni katika chaneli yetu hii, angalia chini ya video hii, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Liko chini hapo ya video hii, mkono wako wa kulia. Libonyeze hilo neno ili uweze kuwa mwanafamilia na utakuwa ukipata simulizi zetu kila wakati tunapoziweka hewani. Zitakuwa zikikufikia wewe, utakuwa ni mtu wa kwanza. Usisahau kubonyeza like na kucomment chini ya video hii, lakini pia usiache kushare katika magrupu yako ya WhatsApp, Facebook, kuwajuza wenzako nao waweze kufuatilia simulizi hii. Mpaka kufikia hapo katika sehemu hii ya 4, msimuliaji wako BHB ndani ya Makala Simulizi, sina la ziada zaidi ya kukwambia bye bye na karibu pia.